Uhai kwetu na afya dawa ya mwili wetu wote katika jina la Yesu. Amina. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
16 tuko pale, amesema kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee. Tulijifunza tukaona ya kwamba Mungu alipomtoa mwanaye Yesu alimtoa kama sadaka. Haleluya.
Amen.
Na alikuwa anamtoa mwanaye kuwa dhabihu, na kwa sadaka ambayo alitoa Yesu alifanyika kuwa sadaka ya dhambi. Kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 21 anasema yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa ukiangalia hiyo aliyosema hapa Yohana sura ya 3 mstari wa 16 na Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 21 inafanana kabisa. Haleluya.
Amen.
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 Yaani inafanana kabisa. Hapa amesema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanao. Pale amesema yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi. Haleluya. Kwa alipomtoa mwanaye alimtoa ili awe dhambi. Bwana asifiwe.
Amen.
Hilo lilifanyika msalabani, lilifanyika kwa mateso mpaka msalabani. Yesu alifanyika kuwa dhambi. Yesu akawa dhambi. Tunajua tulisoma kwenye kitabu kile cha Luka nadhani. Ni Mathayo. Wakati Yesu anasulubiwa, alipokuwa pale juu ya mti, wakati dhambi zimewekwa juu ya Yesu, kukawa kuna giza tangu saa 6 mpaka saa 9. Na ilipofika saa 9 Yesu akalia, Eloi Eloi lama sabakthani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mungu alimwacha Yesu kwa muda huu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Yesu alikuwa dhambi na Mungu ni mtakatifu, hawezi kuwa na ushirika na dhambi. Haleluya, amen. Kwa Yesu alipofanyika dhambi mara moja tu pale msalabani, yeye hakuwa na dhambi. Tumesoma kwenye kitabu kile cha Waebrania sura ya 7 ya kwamba Yesu yeye alikuwa hana dhambi, alikuwa hana waa, alikuwa ametengwa na wakosaji, alikuwa mkamilifu katika njia zote. Haleluya.
Amen.
Akawa ana sasa, kama angekuwa na dhambi moja asingeliweza kuchukua dhambi ya mtu mwingine, kwa sababu alikuwa na dhambi yake ya kuwajibika. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini hakuwa na dhambi, lakini ni dhambi zangu na dhambi zako ndio ambazo zilimchukua Yesu. Isaya alitabiri hivyo. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Isaya alitabiri tayari katika ile Isaya sura ya 53, alichubuliwa kwa maovu yetu, alijeruhiwa kwa makosa yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake. Pia anaendelea kusema kwamba Mungu aliridhika kumchubua. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu alikubali, aliona ni sawa Yesu afanyike dhambi za ulimwengu wote. Na jana tuliangalia kwamba wakati ameenda Yesu kupimwa mbele ya Pilato, Pilato alijaribu kusikiliza mashtaka yote, Yesu hakujitetea hata moja, lakini Pilato akaona hakuna shtaka. Haleluya. Wakampeleka kwa Herode, Herode naye akasikiliza, hakuona. Wakamrudisha kwa Pilato, akasikiliza tena Pilato mara ya pili, hakuona. Akawaambia, basi nendeni mkamhukumu ninyi kwa sheria zenu. Na wenyewe wakaona hakuna sheria ambayo inaweza ikataja kosa la Yesu. Kayafa akasema, mimi najua kosa moja. Akasema, sema kosa lako. Na kosa ni kwamba inabidi mmoja afe kwa ajili ya makosa ya wote, afe kwa ajili ya watu wote. Ndio Yesu akapatikana na hiyo. Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa kosa la Yesu lilikuwa ni nini?
Dhambi yangu, dhambi yako na dhambi za ulimwengu wote. Haleluya.
Amen.
Na kwa nini Yesu ilibidi dhambi zangu mimi awajibike yeye? Kwa sababu Mungu ananipenda ndiyo, lakini moja ya sababu nyingine, yeye ndiye aliyeniumba. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Yeye ndiye aliyeniumba, yeye ndiye anayenishikamanisha. Uwepo wangu hata kama nikiwa mwenye dhambi, ni yeye ndiye anayenifanya niendelee kwako. Bwana asifiwe. Kwa kimsingi hata uwezo wa kufanya dhambi, yaani hata ile kwamba nafanya dhambi lakini natumia nguvu za Yesu. Haleluya.
Amen.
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 Nafanya uovu lakini kwa natumia nguvu za kwake. Ndiyo maana alinipenda akaona haiwezekani nikaendelea, siwezi kumwacha, lazima niendelee kumhudumia, lakini pia kumhudumia katika hali hiyo na yenyewe haifai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna wimbo mmoja ambao unaimbwa kwenye Kiingereza, anasema uliona haifai mbingu ikaendelea kuwapo pasipo sisi, ukaamua kuleta mbingu duniani. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukatuokoa. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Si ni ajabu? Amen.
Amen.
Hatukuwa na vigezo vya kwenda, akaamua tuletea hapa, tuingia hapa hapo ndio twende. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akaishusha mbingu hapa, sisi tunakanyaga ndani ya mbingu, alafu ndo tunaenda. Haleluya.
Amen.
Haleluya wapendwa.
Amen.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni ajabu mno, ni ajabu mno. Leo mapenzi ya Mungu yanayotokea mbinguni yanaweza kutokea. Haleluya.
Amen.
Mambo ya Mungu yanayoendelea mbinguni yanaweza kuendelea hapa. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Si ni jambo kabisa linatufanya muda wote tufurahi katika Bwana. Amen.
Amen.
Ni jambo ambalo muda wote linatufanya tuwe na ujasiri kama simba. Ni jambo ambalo muda wote linatufanya tuwe na ushirika na Mungu ambao hauingiliwi. Bwana asifiwe. Haleluya. Mtu mmoja aliniambia hivi, kwa nini ninyi mnaenda kanisani kila siku? Nikamwambia kwa kweli haujui tulicho nacho. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ungelijua tulicho nacho hata wewe ungekuja kila siku. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya wapendwa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nikamwambia, yeye akasema, mbona hata mimi nimeokoka. Nikamwambia sawa, lakini umeokoka ila haujajua tulicho nacho. Nikamwambia kanisa la kwanza kabla ya Yesu kufufuka walikuwa na maswali maswali mengi, wana hitilafu hizo, wana nini, wana njia hii na hii. Lakini baada ya Yesu kufufuka, haleluya, baada ya Yesu kufufuka, hawa jamaa anasema na siku zote walidumu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani ikawa ni siku zote. Nikamwambia, unaona Waisraeli wao walikuwa hata tu Mungu akiwaambia waende wakakutana naye walikuwa watatu. Lakini Musa, nani aliyekuwa anamwambia aende akutana na Mungu? Hakuna. Si ndio?
Amen.
Lakini alikuwa anafanyaje? Yeye ilikuwa kama hapa ndo nyumbani kwa hapa ndo kwenye hema ya kukutania. Labda hapa ndo kwa majukumu yake kazini kwake, kuwahudumia watu. Alafu hapa ndo kwenye hema ya kukutania. Anasema yeye desturi yake ilikuwa akitoka hapa kuongea na Mungu, anaenda kwenye kazi. Akimaliza kazi, anaenda kuongea na Mungu. Akimaliza kuongea na Mungu, anaenda kwenye kazi. Akimaliza kazi, yeye yuko huko, analala huko huko. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Ndio ilikuwa desturi yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Kimwangalia mtu kama Daudi, akasema Daudi yeye kana mimi mahitaji yangu Kuandikia mahitaji yangu, akasema mimi mahitaji yangu namba moja, nikae nyumbani mwa Bwana. Haleluya.
Amen.
Siku ngapi? Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio mahitaji yake. Namba moja, akae nyumbani mwa Bwana. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Ulikuwa ukimuuliza wapi wewe ni mahala ambapo unajua pako bora sana, ukitaka kufanya chochote kile unapenda uende hapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Punga mkono. Amen. Haleluya.
Amen.
Wapi unaona bora zaidi kweli? Akasema mimi kuna maeneo gani? Akasema kuna maeneo huko watu wanaona mali. Okay. Akamwambia kule maeneo, akasema mimi eneo moja napenda kwenda nyumbani mwa Bwana. Haleluya. Haleluya wapendwa.
Amen.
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 Akasema vipi kama labda kuna matatizo unakutana nayo mpaka mauti imekuzingia, yaani uko kwenye bonde la uvuli wa mauti, unawaza nini? Akasema mimi nawaza kitu kimoja, najua ya kwamba kwenye bonde la uvuli wa mauti napita tu. Haleluya.
Amen.
Akasema lakini hakika wema wa Mungu utanifuata siku zote, na mimi nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo yeye ilikuwa kama eneo la starehe zaidi kwa Bwana. Amen. Akitoka kwenye matatizo kwa Bwana. Hali zikiwa za kawaida yuko wapi? Kwa Bwana. Haleluya.
Amen.
Na tunaona mara moja alikuwa na mtoto wake kabisa. Aliposikia tu mtoto amekufa, aliinuka akaoga na haraka akapaka mafuta akaenda kwa Bwana. Haleluya.
Amen.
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 Bwana asifiwe.
Amen.
Ni ajabu. Ni ajabu. Unaweza ukaelewa ni kwa nini yeye alikuwa anamdharau sana Goliathi. Goliathi huyo huyo ambaye wengine walikuwa wanaona yaani ni yule linatisha, wakimuona tu hivyo anatetemeka hivi. Lakini alikuwa anasema ni nini? Kwanza ni yule amesaidia. Anamjua Mungu, hamjui. Bwana atakufanya nini? Haleluya.
Amen.
Nani anamruhusu huyu aweze kukutana majeshi ya Mungu aliye hai? Haleluya wapendwa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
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 Angalia hapa, tuko hapa. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Haleluya.
Amen.
Sasa imani, hata Habili alikuwa na imani. Bwana asifiwe. Lakini imani ya Habili aliweza kutoa sadaka iliyo bora kuliko ya Kaini, lakini haikumpa uzima. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya wapendwa.
Amen.
Hata Enoko alikuwa na imani, alitembea na Mungu kwa imani mpaka akaondoka moja kwa moja kurudi. Japokuwa alikuwa na imani ya hivyo mpaka akaondoka, lakini hakupata uzima wa milele. Imani yake ilikuwa haina uwezo wa kupokea uzima wa milele. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huu uzima wa milele ni unatisha. Ndio maana Musa alipoonyeshwa tu, alionyeshwa kidogo kwa uzima. Yaani fanyeje? Aliona utajiri wote wa Misri hauna maana. Akaona ni afadhali nikateseke nipate mateso maisha yangu yote, lakini nije siku moja niupate huo uzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio hiyo ambayo akina Shadraka, Meshaki na Abednego walipoona hiyo walisema ni nini? Yaani mimi niangukie sanamu? Siwezi kuangukia sanamu. Ni afadhali niende nikafe kwenye moto, alafu nitapata ule uzima baadaye, kuliko nikaendelea kuwa hai nikakosa ule uzima baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hapa amesema Aina hii ya uzima inapatikana kwa imani moja tu ya ufufuko. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hizi imani nyingine zilikuwa zinaweza, kwa imani waliweza bahari ikapasuka, lakini pamoja kwa bahari ipasuka, hiyo imani ilikuwa ina uwezo wa kupokea uzima wa milele. Haleluya.
Amen.
Imani ilikuwa ina uwezo kabisa wa kupokea tasa, huyu kikongwe tasa anapata mimba, lakini haina uwezo wa kupokea uzima wa milele. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya wapendwa.
Amen.
Imani hii tulionayo ni ajabu wapendwa. Hii imani ambayo unayo, wewe unaangalia tu unatembea na hii imani unaenda, unajiona kama tu ni mtu wa kawaida. Wewe sio wa kawaida. Kwa hii imani ulionayo sio kawaida. Biblia inasema wazi ya kwamba huku ndiko kushinda kushinda kwa ulimwengu. Hiyo imani yetu ni imani gani? Imani kwa Mungu aliyemfufua Yesu kutoka kwa wafu. Haleluya.
Amen.
Haleluya wapendwa.
Amen.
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 Na ndio maana hauoni leo tunasema Mungu wa Ibrahimu au Mungu wa Isaka au Mungu wa Yakobo au si Mungu wa Eliya. Hapana, ni Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Kwa sababu gani? Imani katika Mungu aliyemfufua Yesu kutoka kwa wafu. Hiyo ndio imani ambayo inameza imani zote. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya wapendwa.
Amen.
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 Unajua kivuli cha imani hiyo kilimfanya Yona awe king'ang'anizi ndani ya tumbo la samaki, na samaki ilibidi aende akamtapike. Hasa vipi wewe kama unayo imani yenyewe kabisa? Kuwa king'ang'anizi mpendwa kwa imani. Simama thabiti katika imani, usiyumbishwe. Usiogope chochote, amini tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya wapendwa.
Amen.
Ni ajabu. Angalia katika haya ambayo nilikuwa nasema. Kitabu cha Waebrania sura ya 11. Nitasoma mstari wa 35. Wanawake walipokea wafu wao waliofufuliwa, lakini wengine waliumizwa vibaya hata kuuawa. Wasikubali ukombozi ili wapate ufufuo ulio bora. Angalia, anasema kwa nini hawa walikuwa wanakataa ukombozi? Kwa sababu walikuwa wanautaka ufufuo ulio bora. Ni upi huo ufufuo ulio bora? Ufufuo wa Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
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 Kwa wale walikuwa na imani, lakini ilikuwa inawezekana kupata fursa ya kusalimika kwenye matatizo ambayo walikuwa wanakutana nayo, lakini hawakukubali kwa sababu walikuwa wanajua kwamba kuna kitu bora. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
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 Endelea hapo, ndio mstari wa 39 40. Na watu hao wote wakiisha kushuhudiwa kwa sababu ya imani yao hawakuipokea ahadi. Bwana asifiwe. Tumeona imani yao ilivyokuwa. Haleluya. Pamoja kwa walikuwa na ushuhuda mzuri kwa imani yao. Wapo watu wengi ambao wana imani mbalimbali, si ndio? Wanaweza wakawa na ushuhuda mzuri. Wengine kwa kadiri ya imani zao kuna tabia wanaweza wakawa nazo ambazo ni nzuri. Amina. Haleluya.
Amen.
Wanaweza wakawa na mitazamo mizuri kwa imani zao. Wanaweza wakawa na maisha ambayo yanaonekana kama vile ni mazuri kwa imani zao. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini hawawezi kupata ahadi ya Mungu ambayo ni uzima wa milele. Haiwezekani. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haiwezekani. Imani hizo hazina uwezo wa kupokea. Imani ya Ibrahim haina uwezo wa kupokea. Imani ya Isaka, Yakobo haina uwezo. Imani ya Nuhu haiwezi. Imani ya Daudi haiwezi. Imani ya Danieli haiwezi. Imani ya Shadraka, Meshaki, Abednego haiwezi. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata imani ya Yohana Mbatizaji haiwezi. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya wapendwa.
Amen.
Haiwezi. Na ndio maana hadi malaika wanashangaa. Bwana asifiwe.
Amen.
Hii ni ajabu sana. Ndio imani yenye uwezo wa kupokea uzima wa Mungu. Huu uzima unaona tu mtu anakuja anapokea, wewe unadhani ni kitu cha kawaida. Hapana, yani hakuna kipokeleo kingine chochote isipokuwa hiki kimoja.
Imani ya Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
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 Bwana asifiwe.
Amen.
Na ndio maana imani nyingine zote zinamwacha mtu akiwa na mshahara wa dhambi. Hakuna imani ambayo inatakiwa mshahara wa dhambi. Haipo. Mtu anabaki na mshahara. Bwana asifiwe.
Amen.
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 Anaweza ikamsaidia pengine akaacha tabia fulani, lakini mshahara wa ile tabia aliyoifanya haiwezekani. Kuna imani moja tu yenye uwezo wa kulipa mshahara wa dhambi. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya wapendwa.
Amen.
Angalia hapo amesema mstari wa 40. Kwa kuwa Mungu alikuwa ametangulia kutuwekea sisi kitu kilicho bora, ili wao wasikamilishwe pasipo sisi. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya wapendwa.
Amen.
Wao wasikamilishe pasipo na sisi. Wao wasikamilishe pasipo sisi. Petro wa kwanza sura ya kwanza. Haleluya.
Amen.
Biblia inaongelea kuhusiana na ufufuo wa Yesu. Inaanzia mstari wa 3. Ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili ili tupate tumaini la uzima kwa kumfufua kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu. Kwa anasema kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili ili tupate tumaini la uzima kwa ufufuko wa Yesu. Kwa uzima unapatikana kwa njia gani? Ufufuko wa Basi.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Nje ya hapo hakuna, yaani hamna. Bado mshahara wa dhambi umemshika huyo. Haijalishi ana cheo gani katika dini. Bwana asifiwe.
Amen.
Haijalishi ana heshima gani katika jamii. Haijalishi ana nguvu gani katika jamii. Haijalishi ana ushawishi gani katika jamii. Uzima ni kwa imani katika Yesu aliyefufuka kutoka kwa wafu. Basi. Haleluya.
Amen.
Akasema sasa kinachofuata, tupate na urithi usioharibika, usio na uchafu, usionyauka, uliotunzwa mbinguni kwa ajili yenu. Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu hata mpate mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Mnafurahi sana wakati huo, ijapokuwa sasa kwa kitambo, ikiwa ni lazima mmehuzunishwa kwa majaribu ya namna mbalimbali, ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo, ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto, kuonekane kwenye sifa na utukufu na heshima katika kufunuliwa kwake Yesu Kristo. Naye mwampenda ijapokuwa mkumuona, ambaye ijapokuwa mumuoni sasa, mnamwamini na kufurahi sana kwa furaha isiyoneneka yenye utukufu, katika kuupokea mwisho wa imani yenu, yaani wokovu wa roho zenu. Katika habari ya wokovu huo, manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari ya neema itakayowakujia ninyi. Wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao, ambaye alitangulia kuyashuhudia mateso yatakayompata Kristo na utukufu utakaokuwako baada ya hayo. Wakafunuliwa ya kuwa si kwa ajili yao wenyewe, bali ni kwa ajili yenu walihudumu katika mambo hayo ambayo sasa yamehubiriwa kwenu na wale waliowahubiri ninyi Injili kwa Roho Mtakatifu aliyetumwa kutoka mbinguni. Mambo hayo malaika wanatamani kuyashuhudia. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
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 Angalia, akasema ya kwamba hao waliochunguza wakaambiwa ya kwamba, wakafunuliwa ya kwamba kutakuwa na mateso ya Yesu, alafu baada ya mateso kinachofuata alisema kinafuata nini? Na utukufu. Bwana asifiwe.
Amen.
Sisi tunajua baada ya mateso kilichofuata ni nini? Ufufuko. Si ndio?
Amen.
Lakini hapa amesema inaitwa nini ufufuko?
Utukufu.
Utukufu. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wanasema walionyeshwa mateso ya Yesu, Na utukufu. Kwa hiyo ufufuko wa Yesu umebeba utukufu ambao hao wazee manabii wote walikuwa wanafunuliwa tangu zamani. Ndio iliwafanya wawe tayari kufa kwenye moto. Ndio iliwafanya wawe tayari kutupa kwenye tundu la simba. Ndio iliwafanya wawe tayari kukatwa na msumeno. Ndio iliwafanya wawe tayari kuburuzwa mabarabarani. Haleluya.
Amen.
Ndio iliwafanya kina baba Ibrahimu waondoke kwenye nchi yao waende mahala ambapo hawajui wanakoenda. Amin.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Imani katika Mungu aliyemfufua Yesu kutoka kwa wafu ndio imani inayotisha, ndio imani inayoogopesha, ndio imani inayoshangaza, ndio imani ya kipekee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hii ni zawadi, haikuwako. Kitabu cha Yuda, Yuda 1 mstari wa 3. Wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari za wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuandikia ili niwaonye kwamba mshindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Haleluya.
Amen.
Tuishindanie imani. Sasa tumepewa mara hii moja. Kwa pale nyuma tuliposoma kwenye kitabu cha Petro, alisema ya kwamba tumezaliwa mara ya pili tupate tumaini kwa kufufuka kwa Yesu. Na anasema kwa sababu Yesu alifufuka, tumepewa pia na urithi usioharibika, usio na uchafu, uliotunzwa mbinguni kwa ajili yetu. Pia kwa sababu Yesu alifufuka, tunalindwa na nguvu za Mungu mpaka tupate ule uzima ambao tumeahidiwa, ule wokovu wa mwisho ambao tunapewa. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anasema sasa katikati ya mazingira hayo, hii imani ya ufufuko inajaribiwa kwa majaribu mengi, lakini anasema inapojaribiwa ni kama dhahabu, inazidi kuwa imara na yenye kung'aa zaidi. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hii imani ni ajabu sana. Tulishasoma kitabu cha Wagalatia kwamba hii zamani ilikuwa chini ya kiongozi mpaka ilipoletwa hii imani. Bwana asifiwe.
Amen.
Imani ya Bwana wetu Yesu Kristo ni imani ya ufufuko. Amesema pale, tunajua mshahara wa dhambi ni mauti, lakini amesema pale kila aaminiye basi mshahara wa dhambi ni mauti. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya wapendwa.
Amen.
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 Kwa hiyo hata kama dhambi ulizofanya wewe au pengine kwenye ukoo wenu kuna madhambi yalifanyika, matokeo yake kumekuwa kuna mshahara wa mauti na uharibifu na majanga na matatizo na magumu mbalimbali. Kiboko yako ni imani ya kufufuka kwa Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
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 Kwa imani ya kufufuka kwa Yesu Kristo, majanga yote kwenye ukoo wako hayana nguvu tena, yanamezwa na imani. Haleluya.
Amen.
Matatizo yoyote kwenye maisha yako hayana uwezo tena mbele ya imani ya kufufuka kwa Yesu. Amen.
Amen.
Ndio maana kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 4 anasema, na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Imani gani? Imani katika Mungu aliyemfufua Yesu kutoka kwa wafu, imani ya ufufuko wa Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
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 Ni imani ya ajabu hii, ni imani ya ajabu hii. Bwana asifiwe.
Amen.
Hii imani chanzo chake ni kusikia habari za Yesu. Amen.
Amen.
Sio habari nyingine, kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Sikia habari za Yesu Kristo, sikia habari za Yesu Kristo, imani inakuja. Bwana asifiwe. Ulishapata tayari, ulishakabidhiwa imani, lakini ili kuweza kuimarisha, kuichochea na kuiruhusu, unahitaji kupokea neno. Haleluya.
Amen.
Haleluya wapendwa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kanuni za dunia zote, ziwe za uchumi, ziwe za afya, ziwe za biashara, ziwe za elimu, ziwe za jamii, ziwe za siasa, zote mwisho wake imani.
katika Mungu aliyemfufua Yesu kutoka kwa wafu. Haleluya.
Amen.
Kitabu kile cha Warumi anasema tu watu kujisifu kumefungiwa nje kwa sheria hii ya matendo la. Haleluya.
Amen.
Ni kwa sheria ya imani. Imani inayozungumziwa hapa ni imani ya imani katika Mungu aliyemfufua Yesu kutoka kwa wafu. Tulisema tena pale sasa ya kwamba alisema pale ili kila mtu aaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Haleluya.
Amen.
Na tukasema ya kwamba unaona hiyo kuwa na uzima wa milele ni sawa na pale aliposema ili tupate kuwa haki ya Mungu katika Yesu. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa turudi pale kwenye kitabu cha Yohana kwanza sura ya kwanza, Injili ya Yohana sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza tutaendelea mpaka mstari wa 5. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa ule uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Haleluya.
Amen.
Kuangalia anasema uzima ndio ulikuwa kwa yeye aliyeumba. Bwana asifiwe.
Amen.
Uzima ulikuwa katika yeye aliyeumba vitu vyote. Bwana asifiwe.
Amen.
Angalia sura ya 5 kitabu cha Injili ya Yohana tena. Injili ya Yohana sura ya 5 mstari wa 25 mpaka 26. Amin, amin nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini na kuingia uzimani. Amin, amin nawaambia, saa inakuja na sasa ipo, watu watakaposikia sauti ya Mwana wa Mungu, na wale waisikiao watakuwa hai. Maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, hivyo hivyo alimpa na Mwana kuwa na uzima nafsini mwake. Haleluya, amen. Sasa angalia, anasema uzima huu aliyekuwa na uwezo nao ni nani? Baba. Haleluya, amen.
Amen. Amen.
Ndio alikuwa na uwezo wa kushika huu, kubeba uzima kwa namna ulivyokuwa mkuu wa ajabu wa kutisha, ni Baba tu ndio alikuwa nao. Haleluya.
Amen.
Lakini ambaye pia alikuwa na vigezo vya kuweza kubeba Mwana. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hakukuwa na yeyote, hata Adamu hakuwa na vigezo vya kuweza kubeba uzima. Hakuna hata malaika mmoja mwenye uwezo wa kubeba uzima wa aina hiyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya wapendwa.
Amen.
Sasa Mungu alipomfufua Yesu kutoka kwa wafu, ule uzima leo, yeyote anayemwamini Yesu, imani katika Mungu aliyemfufua Yesu kutoka kwa wafu ndio kibebeo pekee kinachoweza kuubeba huu uzima na wewe ukatembea nao kwenye mwili. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Imani katika Mungu aliyemfufua Yesu kutoka kwa wafu ndio kama kifaa au ndio kitu pekee kinachoweza kubeba uzima unaotisha hivi, na mimi na wewe tukatembea nao barabarani, tukaenda nao mpaka nyumbani, tukalala, tukaamka nao. Bwana asifiwe. Haleluya. Ndio maana amesema hayo mambo malaika wenyewe wanapigwa butwaa, yamewezekanaje? Amen.
Amen.
Ile sura ya 12 kitabu cha Waebrania pale mstari wa kwanza anasema sasa Mashahidi wengi wamezunguka wanatuangalia, hawaelewi. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwamba hiki kimewezekana, ule uzima leo hata mdogo kama Andumile huyu atatembea na uzima. Haleluya!
Amen.
Imewezekanaje? Lakini imewezekanaje? Imani katika Mungu aliyemfufua Yesu kutoka kwa wafu. Haleluya, haleluya wapendwa.
Amen. Amen.
Ndio maana leo anasema usiseme ya kwamba nani atakayeleta majibu kutoka mbinguni au nani atakayeleta majibu kutoka chini. Majibu yote saizi yako jirani, katika moyo na katika kinywa. Haleluya, Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Anasema wewe unapochukua neno, kwa sababu wale wenzetu hawakuweza kupokea ahadi. Kwa sababu gani? Hawakuwa na cha kupokelea. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hii ahadi ya uzima hakuna aliyeweza kupokea. Ndio maana Bwana Yesu akasema katika wazao wa mwanamke hakuna aliyezaliwa mkuu kama Yohana Mbatizaji. Akasema lakini katika ufalme wa Mungu aliye mdogo kabisa yeye ni mkuu kuliko Yohana Mbatizaji. Kwa nini? Kwa sababu ameweza kuwa na kile cha kubebea uzima wa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya wapendwa.
Amen. Amen.
Ameweza kuwa na kile cha kuchukulia uzima wa Mungu. Hii imekuwa ni ajabu sana. Haleluya.
Amen.
Hii imekuwa ni ajabu sana. Kesho nadhani tutakuja tutaanza kuangalia kwamba kwa nini Yesu mara zote alikuwa anatuambia aaminie awe na uzima wa milele. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini tena kwenye nyaraka unaona mara moja haisemi tena tuwe na uzima wa milele, inasema tuhesabiwe haki. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kimsingi ndio hiyo hiyo. Amen.
Amen.
Ila ule uzima wa milele ule kwa upande huu, yaani upande huu ndio hiyo kuhesabiwa haki. Bwana asifiwe.
Amen.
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 Kwamba sasa umepata kile cha Mungu, yaani uzima wa milele ni ile ya Mungu. Kwa maana yake sasa Mungu hana namna ya kukataa, sababu cha kwake unacho. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Asili yake iko kwako. Kwa sababu umepata asili ya Mungu ndio umekuwa mwenye haki. Kwa mwenye haki ni utambulisho tu wa mtu mwenye uzima wa milele, lakini uzima wa milele ni zaidi sana kuliko tu kuwa mwenye haki. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya wapendwa.
Amen.
Baba Mungu, asante. Tunakupenda, ndio maana umetuma neno lako kwetu. Tunakushukuru kwa nguvu ya neno lako. Tunaomba itutakase na kutusafisha. Tuwe na ujasiri wa kuishi na kutembea katika uzima uliotupatia katika Kristo Yesu. Omba utukuzwe kwa maisha yetu katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Amen.